Taifa inasonga mbele kwa kutokuwa taifa ya ukabila. Wakenya wengi leo hawana kazi, sio kwa sababu hawajahitimu, lakini kwa sababu ukienda kufanya interview, mwenye kufanya interview anakuitisha kitambulisho. Akiangalia wewe ni Mluhya, kama yeye ni Mjaluo, anasema you are not qualified. Akiangalia kitambulisho, kama wewe ni Mjaluo, yeye ni Mluhya, anasema you are not qualified. Akiangalia kitambulisho, kama yeye ni mtu kutoka pwani na wewe ni Mkikuyu, anasema you are not qualified. Kwa hivyo vita dhidi ya ukabila haiwezi isha Kenya hii yetu mpaka tubadilishe kwamba ukienda kutafuta kitambulisho ya kitaifa hakuna haja ya kuuliza wewe ni wa kabila gani, kabila yako iandikwe kwa kitambulisho yako. Nchi ambayo inatambulika kwa makabila, nchi hiyo haiendi pala popote. Na saa hii tutamkumbuka Rais William Ruto kwa kitu kimoja, kwa kuunganisha Kenya, kwa kuunganisha makabila yote na kwa kupenda vijana. The only way you can love our young people is to ensure that you provide the resources that will support the training of our young people so that our young people can have the requisite training to engage in various issues so that they can afford to put food on the table, so that they can feed their family.